Kwa hiyo mimi hoja yangu hapa ni kile ambacho rais ameamua kufanya. Rais amesema nataka sekta zote za uchumi zichangie pato la taifa. Data ndogo nilionayo hapa inaonyesha hivi, sekta ya madini katika nchi yetu mwaka 2002 ilikuwa inachangia asilimia 9.1 kwenye pato la taifa. Mwaka 2023, 2022 asilimia 9.1, 2023 asilimia 9.0, lakini mwaka 2024 asilimia 9.4. Ina maana mapato kutokana na madini yanafanya nini? Yanaongezeka. Ukija kwenye utalii kama nilivyosema, mwaka 2023 pato la utalii kwenye pato la taifa lilikuwa asilimia 9.5 na kiasi cha shilingi trilioni 18.6 ziliingia, si ndio? Mwaka 2024, huu mwaka uliopita, pato la taifa limefika asilimia 10 kutokana na utalii kwenye pato la taifa. Tumeingiza trilioni 20.3. Nenda Zanzibar leo ukaone watalii wanavyokuja kwa wingi. Nenda Arusha ukaone watalii wanavyokuja kwa wingi. Kwa hiyo hoja yangu hapa nilioisema New York na irudia tena hapa ni kwamba kila ambacho Mheshimiwa Rais anakifanya cha kupambana sekta za utajiri ambao Mungu ametupa zichangie pato la taifa ni jambo la kupigiwa mkono, na nyie lazima mmuunge Mheshimiwa Rais mkono. Sasa agriculture, pato kutokana na kilimo. Mwaka 2022 pato la taifa kutokana na kilimo lilikuwa ni asilimia 28. Mwaka 23 ilikuwa ni asilimia 31. Mwaka 24 ni asilimia 36. Unaona kilimo kinaongeza kwenye pato la nini? La taifa. Hoja yangu hapa mimi ni kwamba natamani kuona utajiri ambao Mungu ametupa Watanzania unachangia pato la taifa. Ili pato la taifa likiongezeka, pato la mtu mmoja mmoja per capita income iongezeke. Per capita income ikiongezeka, na mnafahamu per capita income inapatikana kwa pato la taifa ugawe kwa idadi ya watu wake. Tukiongeza pato letu la taifa GDP kutokana na hizi sekta mbalimbali, alafu tukagawa kwa idadi ya watu, itaongezeka. Sasa hivi kama sikosei, limeshaongezeka, tuko uchumi wa kati, si ndio? Lakini wa chini. Nataka tuende uchumi wa kati wa juu, na hii itawezekana tu kama sekta za uchumi zitachangia pato la taifa. Kwa sasa hivi zinachangia kidogo. Kuna sekta ya uvuvi inachangia kidogo, tuweke juhudi kubwa kwenye maeneo tunayofanya vizuri, tuongeze juhudi zetu mara mbili. Na Watanzania wote tusikilizane, na Watanzania tuelewane. Wanasema hivi, let's not spare any effort. Tusiweke akiba ya juhudi. Tutumie juhudi zote kwa mapenzi yetu yote. Mimi najua sisi wote tunaipenda nchi yetu. Nyie wote hapa ni wazalendo wa taifa lenu. Na mnaandika vizuri kuhusu nchi yenu, si ndio? Hampendi kuandika vibaya kuhusu taifa lenu, kwa sababu hii ni nchi yenu. Kama Wamarekani hawatangazi vibaya sana kuhusu nchi yao. Sasa kwa uzalendo tulionao, twendeni tukafanye kazi, tushirikiane na Mheshimiwa Rais wetu ili tuweze kuhakikisha kwamba sekta zetu za uchumi zinachangia pato la taifa na hatimaye tuweze kuvuka kiwango kilichowekwa na Tanzania iweze kuendelea. Na wapeni miaka 15. Na miaka 10 na ngapi? Ikumbukeni tarehe ya leo. Tarehe ngapi leo? 20 ngapi? Kumbukeni tarehe 22. Kama tukienda hivi tunavyoenda, tukaamua kila sekta ya uchumi ichangie pato la taifa kama nilivyoonyesheni asilimia zinavyopanda, sio? Miaka 15 wadogo zangu tutakutana hapa kuongea. Tanzania itakuwa the richest country in East and Central Africa, kwa sababu tuna kila kitu Mungu ametupa, lakini tulikuwa tutumii sawa sawa. Rais wetu ameamua kutumia vizuri. Jambo jingine nililolisema na nataka niliseme hapa, mtakumbuka tulisaini mkataba unaitwa Africa Continental Free Trade Agreement, mkataba wa Afrika kuwa soko moja. Afrika iwe soko gani? Moja. Wakoloni waliigawa bara letu kwenye mipaka, walikutanaga si huko Ujerumani, si mmesoma historia 1860 na ngapi, mnakumbuka? 84 Wakagawa kwamba kuanzia hapa mpaka hapa Kenya, hapa mpaka hapa Uganda, hapa mpaka hapa Somalia. Wakaigawa bara la Afrika kwenye vipande vipande. Kwa mipaka hiyo tukaanza kuonana sisi sio wamoja, sisi sio ndugu. Kwa mipaka iliyowekwa na wakoloni, kusafiri kutoka Washington DC kwa ndege kwenda Los Angeles, California ni masaa 5 kwa ndege ndani ya nchi moja. Hauulizwi passport, hauulizwi unaenda wapi. Masaa 5. Kusafiri kutoka Cape Town mpaka Egypt masaa mangapi? 5. Lakini hapa kila nchi unatakiwa na passport na visa. Si kama mnanielewa. Kutoka Washington DC au New York mpaka California ni masaa 5 ndani ya nchi hii moja. Lakini kutoka Cape Town mpaka Egypt, mpaka Misri ni masaa mangapi? Lakini kuna nchi hapa kama 9 na kila nchi inataka visa. Tumezuiliwa kufanya biashara wenyewe kwa wenyewe. Mpango huu ni mpango wa kuididimiza Afrika. Kule Ulaya wanaita EU, sawa? European Union ni nchi 29. Hakuulizwi visa, hauulizwi unakwenda wapi. Unaweza ukafanya kazi mahali popote kwenye EU. Kuna visa inaitwa Schengen visa. Ukishapewa Schengen visa unaenda nchi yoyote bila swali. Kwa nini wao hawana mipaka, alafu sisi tumeng'ang'ania mipaka tulionayo yanatuzuia kufanya biashara? Ndio maana tukaamua kusaini mkataba huu sasa unaitwa African Continental Free Trade Agreement, ili Afrika iwe soko hili, soko moja. Yaani mimi nifanye biashara kati ya mimi na Zimbabwe na Zambia bila maswali. Tumesaini ule mkataba na wapongeza sana marais wa Afrika kwa uamuzi huo. Ni uamuzi mzuri mno. Utasaidia bara letu ili tuweze kuongeza biashara ndani ya Afrika. Afrika kwa Afrika inaitwa intra-Africa business. Biashara ndani ya Afrika ni 17% tu. Lakini intra-Europe business, biashara ndani ya Ulaya peke yake ni 59%. Na intra-America business, yani biashara inayofanyika ndani ya Marekani yenyewe ni 69%. Sisi tuna 17%, Ulaya 59%, Marekani 69%. Kwa nini hawana mipaka? Sisi tunashindwa kuuziana sisi kwa sisi, tumechonganishwa sisi kwa sisi, hatupendani sisi kwa sisi. Kwa nini kama Uganda anahitaji mahindi, kwa nini aagize Vietnam wakati mahindi yako Songea? Kwa nini kama Tanzania anahitaji sukari aagize Vietnam wakati Uganda kuna sukari? Nataka kuona Afrika inafanya biashara pamoja. Waafrika tumechonganishwa sana, inatakiwa sasa tukatae kuchonganishwa, tupendane, tuwe kitu kimoja. Wazungu wanatuogopa sana kwa sababu hakuna maendeleo ya dunia bila Afrika, wote mnafahamu, na wanajua siku tukisimama kama kitu kimoja hawataweza kutushinda. Kwa hiyo nataka kuzungumza jambo hili, mpeleke ujumbe kwamba Waafrika, wakati umefika Waafrika kuwa kitu kimoja. Afrika ifanye biashara pamoja, Afrika ishirikiane, Afrika kwa Afrika, tukatae kuchonganishwa. Kwa hilo nilizungumza, na pia lazima niwaambie na nyinyi katika maandishi yenu mhamasishe Afrika kufanya biashara na Afrika yenyewe ili tupandishe Africa intra business kutoka 17% angalau kwenda 50%. Tutakapofika hapo tutapunguza uagizaji wa bidhaa kutoka China na mataifa mengine. Tunaagiza sana vitu vingi kutoka nje, tunatumia dola nyingi zetu tunazozikusanya kuagiza vitu nje badala ya kuuziana sisi kwa sisi. Kwa hiyo kwa hayo machache niliyoyasema, nataka niwashukuruni sana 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 kwa kuja, na niendelee kuwaomba waandishi wa habari wenzangu, tuendelee kushirikiana kuitetea na kuipigania nchi yetu. Tanzania ni nchi yetu. Mungu ametuweka hapa sio kwa bahati mbaya. Mungu alichagua mimi na nyinyi tuzaliwe hapa, tuishi hapa, tufanye kila kinachowezekana kupeleka taifa letu mbele. Tusikubali mtu yoyote atuchonganishe.
Ni kweli kabisa katika nchi yenye watu milioni 60 hawawezi kuwa na mawazo ya kufanana. Haiwezekani hata siku moja. Eti watu milioni 61 wote tunawaza kitu kimoja, inawezekana wapi? Kila mtu tutatofautiana mawazo, huyu atasema hivi, tutatofautiana dini, tutatofautiana itikadi zetu za vyama, tutatofautiana rangi, tutatofautiana kabila, lakini sisi bado tumefungwa na kamba moja inaitwa Utanzania. Ndio maana mimi naona nyinyi ndugu zangu, bila hata kujua wewe ni mtu wa wapi, nikikuona tunajua wewe ni ndugu yangu, wewe ni Mtanzania mwenzangu. Naomba katika juhudi zetu zote, tuwe tunafanya siasa, tuwe tunafanya dini, tuhakikishe tunabaki kitu kimoja. Asiwepo mtu wa kuvuruga amani ya taifa letu. Asiwepo. Asiwepo mtu wa kutuchonganisha tugombane sisi kwa sisi. Tuliipokea nchi hii kutoka kwa wazazi wetu ikiwa na amani, tunatakiwa tuikabidhi kwa watoto wetu ikiwa na amani, na watoto wetu waendelee kupeleka nchi ikiwa na amani. Tanzania ni kimbilio la nchi zote hapa Afrika Mashariki na Kati. Wakigombana wanakuja kwetu. Hiyo ni sifa ambayo hatutaki kuipoteza. Kwa hiyo niwaombe katika kazi zetu zote, Watanzania wenzangu, tuwekeni maslahi ya taifa letu mbele na tuipende nchi yetu. Baada ya kuyasema hayo, asanteni kwa kunisikiliza. Nilikuwa naongea basi habari ya bunge kusimamia serikali. Na mimi labda niwaulize hivi leadership huwa inapimwaje kama leadership hii ni bora au sio bora? Hivi unaipima kwa kusema tu kwamba hawa labda ni CCM, hawa ni Chadema? Okay. How do you measure performance of a leadership? Kusema this leadership, kwamba uongozi huu ni mzuri, uongozi huu ni mbaya. Mimi nadhani kwa uelewa wangu mdogo, unapima uongozi wa baba nyumbani kwa matokeo. Ni results. Uongozi wowote huo unapimwa kwa results, sio ni nani amefanya. Hata kama humpendi aliyeko madarakani kwa mfano, lakini kuna results, bado kiongozi huyo ataonekana ni kiongozi bora, si ndio? Mimi nataka niwaambie uongozi tulionao. Nimezungumza juzi nikiwa nahojiwa kule Voice of America, nikasema kila kitu ni uongozi, na nikasema jambo nitalirudia hapa ya kwamba Tanzania kwa hivi sasa, na naposema hivyo simaanishi kwamba uongozi uliopita wa nchi yetu haukufanya kazi. Toka Mwalimu Nyerere kazi nzuri imefanyika, Mwinyi kazi nzuri imefanyika, si ndio? Mkapa kazi nzuri imefanyika, si ndio? Kikwete kazi nzuri, Magufuli kazi nzuri, na sasa Samia kazi zinaendelea. Tumeelewana vizuri? Kila mtu amefanya kwa nafasi yake. Hauwezi kulaumu au kupuuza waliotangulia, kwa sababu kama Samia kaja amejenga juu ya mabega aliyemtangulia, si ndio? Kama sisi leo ni media houses, ina maana sisi tumejenga juu ya mabega ya kina mfanyakazi, unaelewa, magazeti yaliyokuwepo zamani, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo najaribu kujenga hapa John, tuelewane ni kwamba mimi huwa nampima kiongozi sio kwa sababu tu labda ni wa chama changu. Huwa nampima kwa matokeo. Sasa mimi ninapokusomea data kama hizi, yani unajua nakupa data za kwamba agriculture imepanda kwa kiasi hiki, mchango wa madini chini ya Mama Samia umepanda kwa asilimia hizi, si ndio? Mchango wa sekta kama utalii umepanda. Empirical data. Data zipo zimefanyiwa na zinaonyesha kwamba chini ya uongozi huu ulioko mapato ya utalii yameongezeka. Utabisha huyu kiongozi sio kiongozi bora? Unataka ubishe kwa kigezo kipi? Juzi nyie mashahidi, Bill Gates Foundation wamempatia Mheshimiwa Rais tuzo, ni tuzo nafikiri inaitwa Gatekeeper something. Mnanielewa vizuri? Kwa nini wamempa wale wazungu hiyo tuzo? Wamempa kwa sababu amefanikisha kushusha vifo vya kina mama wakati wa uzazi kutoka 550 na kitu mpaka 130. Si ni result? This is result oriented leadership. Kwa hiyo hata kama humfurahii mtu, lakini si unaangalia matokeo.
Kwamba huyu mtu ameshusha vifo vya kina mama kwenye uongozi wake kutoka 530 na kitu mpaka 130 wakina mama wanaofariki wakati wa kujifungua. Utasema sio kiongozi bora? Nataka nikuhakikishie John, na Watanzania mnisikilize, na nyinyi waandishi, nyinyi ni wasomi, mnasoma. Najua huwezi kuwa mwandishi bila kusoma. Nendeni mkaangalie index za leaders duniani. Mama Samia ametambuliwa duniani kwa uongozi wake. Kujifungua chini ya uongozi wake wanakufa wakina mama 130. Sasa Watanzania nisikilizeni. Watanzania mna rais bora. Ila shida yetu ni moja, sisi tunasifiaga watu wakishakufa. Ndio changamoto tu. Yaani mtu akifa ndio nasikia mtu anasifiwa. Tuwasifie watu wakiwa hai na wasikie. Na hii haimaanishi kwamba ni Dr. Samia peke yake. Ana watu wengi kweli huku chini, si ndio? Wanafanya kazi kubwa, lakini mwisho wa siku ndege ikitua anasifiwa nani? Si rubani? Ndege ikitua anasifiwa nani? Rubani. Kwa hiyo chini ya uongozi wa Mama Samia kazi nzuri inafanyika na data, empirical evidence, records zinaonyesha. Kwa hiyo John, nafikiri tu hapo tuelewane. Mimi na wewe tunatofautiana vitu vingi, lakini hapo naomba tu nikubalie. John.
I'm not saying that President Samia is not doing good. Hapana, sijasema hivyo.
Hapo tumeelewana eh? Basi tumeendelea vizuri, asante sana. Sasa.